Mtazamaji wa Wasafi News, tupo hapa nyumbani kwa marehemu bilionea Mathias Erasto Manga, na hivi sasa tunazungumza na mtoto wake ambaye yeye atatuambia namna walivyoishi na baba yao mpaka wakati anaondoka hapa duniani, yani anaiaga dunia. Bwana, mambo vipi?
Ah, safi bro.
Pole sana.
Asante, asante.
Watanzania ambao sio kufahamu, labda kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Brian Mathias Manga. Ah, ndio hivyo safari ya mzee. Kwa kweli kwa mimi binafsi alikuwa ni role model na kioo changu cha jamii kwa mtu ambaye nilikuwa namtazama, kwa amenifundisha maisha na pia jinsi ya kuishi na jamii. Lakini juu ya yote alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa anatumotivate sisi hapa pamoja na familia, kutufundisha kuwa better individuals ama watu sahihi kwenye society.
Labda mara ya kwanza unapata taarifa hizi ulikuwa wapi na ilikuwa vipi?
Issue ya mzee ameugua kwa a few months, kwa muda mpaka anasafiri anaenda South Africa. Kwa bahati mbaya mimi nilikopo kazini porini, lakini siku exactly nimepata taarifa personally, nilikuwa nyumbani. Nilikuwa na familia yangu, ndugu zangu, mama hakuwepo. Kiukweli taarifa ndo nilizipata nikiwa nyumbani tu. Yeah.
Kwa wasiomfahamu, labda kama baba yenu jinsi mlivyokuwa mkiishi naye, ni baba wa namna gani?
Kwanza kwangu mimi alikuwa ni baba, alikuwa ni rafiki, pamoja na alikuwa ni bosi wangu pia, lakini generally alikuwepo ni mtu ambaye he wants the best for the people and best for the society na jamii kiujumla. Alikuwa ni mcheshi, mwenye upendo, mtu ambaye hawezi akakushauri wrong, na wala alikuwa habagui wewe ni mtu wa design gani au ni wa kabila gani au ni wa religion gani. Generally kwa mimi ninavyoona, he's gone too soon, na kweli alikuwa ni mtu wa watu, ni watu ambaye tunawahitaji kweli kwenye jamii yetu.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Wasafi News, huyu ambaye tumetoka kuzungumza naye ni Brian, mtoto wa marehemu bilionea Mathias Erasto Manga ambaye alifariki Agasti 12 akiwa nchini Afrika Kusini wakati akiendelea kupatiwa matibabu, na umri wake ambao amepata kuishi hapa duniani wapata miaka 50. Alizaliwa mnamo mwaka 1971 na maisha yake inaelezwa ni kielelezo kwa watu wengi ambao wamekuwa wakimzunguka wakieleza kwamba licha ya yeye kuzaliwa katika familia ya kimasikini, lakini hayakumfanya maisha hayo yeye afe akiwa masikini, na atapumzishwa katika makazi yake ya milele kijijini kwao Manyire katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Mimi ni Proti Profit Manga wa Wasafi News.